Kwa jina naitwa Hamisi Kambi, mjumbe wa serikali ya mtaa wa Usule, kata hii ya Mbugani. Mnamo saa 9:15 nikiwa katika kikao cha kamati ya shule kwa ajili ya madawati, nilipigiwa simu na mwananchi kwamba uko wapi? Nikamwambia niko shuleni. Wakaniambia huku kuna nyumba inaungua. Basi nikaacha kikao cha kamati ya shule kikiendelea, nikafika eneo la tukio, nikakuta kweli nimeshuhudia moto ukiwaka na juhudi mbalimbali za wananchi zimefanya kuzima moto, lakini kama mlivyoona hasara iliyotokea, madirisha mawili haya chumba hichi yameungua, lakini kuna choo pale katikati pamoja na korido yake, na upande labda wa sebule pale sitting room ndo pamepata athari kwa ujumla.
Na chanzo cha moto ni nini hasa?
Chanzo cha moto baada ya kumhoji mtoto sasa. Mtoto alikuwa akichezea kiberiti kitandani. Ina maana alitoa njiti ya kiberiti akawasha, baadaye ilishika godoro moto na zikashika pazia za madirishani, moto ikabidi ulipuke kupanda juu. Na maana mpaka bodi yote imeungua.
Wito wako ni nini? Ni upi?
Kwanza wito wangu kwa wananchi, vinapotokea vitu kama hivi wajaribu kutoa taarifa mapema, kwa sababu taarifa zinapochelewa athari zinakuwa ni kubwa. Ina maana wajifunze kwamba inapotokea matukio kama haya watoe taarifa kwa uharaka katika vyombo vya serikali za mitaa, aidha kwa mtu yoyote yule ambaye anaweza kutoa taarifa mapema na kuweza kuja kuwahi majanga kama haya.
Na mtoto sasa hivi anaendeleaje?
Mtoto ana hali nzuri kwa kweli, hakuweza kupata majeraha yoyote yale. Jeshi la zimamoto baada ya kufika hapa, mimi alikuja kiongozi mmoja wa jeshi la zimamoto, lakini akadai kwamba gari ilikuwa ina dharura sehemu nyingine, ikabidi aje kuangalia na mazingira kwamba je, gari linaweza likapita au haliwezi kupita, lakini akajiridhisha kwamba gari haliwezi kupita kutokana na miundombinu ya barabara sasa hivi imeharibika kwa ajili ya mvua. Kwa hiyo gari haikuweza kuja, ila kiongozi wa zimamoto alikuwepo hapa.
Naitwa Aziza Rashidi,
Ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Usule, mtaa wa Mwafrika.
Ndio, ilikuwaje mpaka nyumba ikaungua?
Tulikuwa tumekaa dining, tumemaliza kula chakula saa 9 mchana.
Ndio.
Kwa mtoto akawa ametoka shule, akaja naye akavua nguo, akakaa tukala naye ugali, akaingia chumba hichi. Sasa ndo tukawa tunamuita aende tusheni, huo muda tumekaa tumemaliza kula tukawa tumelala pale kwenye mkeka dining. Sasa tunamuita tukawa hatumuoni. Tunamuita fulani njoo uende shule. Tusheni, hatumuoni. Baadaye mimi nikamtuma yule mdada nikamwambia kamwangalie chumbani humo. Sasa nafunua tu hivi pazia, yani sebuleni kuja chumbani. Akutana na moshi mwingi. Sasa naye kwa hofu akaogopa akarudi. Muda huo mtoto yumo chumbani. Sasa nikamwambia vipi? Moshi mwingi, na mimi nanyanyuka hivi kuangalia. Kweli moshi. Tukaanza kumuita toka nje, toka nje. Sasa kwa ile hofu na mashaka ndo akawa amesimama tu. Ndo tukaenda tukamchukua tukamtoa nje. Tukatoka nje kuta majirani tumeunguliwa nyumba, wakaja. Tukapigia fire simu, wakasema wanakuja, wanakuja tu, wakasema wanakuja, wanakuja. Basi hivyo.
Na vyumba vingapi hasa vimeshika moto?
Moja. Chumba kimoja sana sana ndo kimeshika choo cha ndani. Store sio sana, ila hiyo bodi yote imeungua, bodi ya nyumba.
Na vitu gani hasa ukiachana na magodoro ambayo tunashuhudia, na vitu gani hasa vimeungua vingine?
Ni godoro, kitanda na vitu gani? Hamna, na bodi tuna madirisha yamevunjika.
Stendi ya viatu na viatu vyake.
Stendi ya viatu na viatu vyake.
Chanzo cha moto huu ni nini?
Nahisi yani chanzo cha moto sisi wenyewe hatujajua ni nini, maana tulikuwa tumekaa. Nahisi labda alikuwa anachezea kiberiti. Sasa tuna uhakika maana alikuwa ni mtoto mle ndani.
Rusa Hamisi.
Tutaiona kwenye taarifa ya habari.
Rusa
Rusa Hamisi.
ulipata taarifa yako vipi?
Taarifa nilipata baada nilikuwa namlaza mtoto ndani. Baada ya kumlaza mtoto ndani, baada nikasikia mtu anapiga kelele, jamani majirani majirani. Sasa mimi nikaja pengine labda ni huku juu mada watu wanapigana. Basi mimi nilipotoka ndo nikamkuta huyu mama wa nyumba hapa kasimama hapo nje. Nani jamani majirani mje nisaidie. Baada mimi kufika hapa nilifika pale ndio nikamkuta Moto sasa unaka kwa kule ndani. Baada ya moto kule kwa kule ndani, sasa kwa sababu tunajua tena sisi tujisu tunakujua maana kidogo tumekaa kama kidogo, wakawa wamekuja wakina baba fulani tu wengi wengi wakawa wametoka huko mitaani, wakawa wamefika tu hapa wengi. Baada ya kufika hapa watu wengi wakawa wengine ndio wameingia kule ndani kwenda kusaidia kufanya nini, kwenda kuwasaidia ku nani nani. Sasa kuna wengine wakawa wamesema hapa ndio kwa kule ndani. Si unajua tena mambo ya mwenzangu ya umeme, akasema basi umeme umefanya fanya nini? Sasa na wakati kabisa time kabisa mimi nirudi huku ndani kwa ajili ya yule mtoto, nilikuwa nimemsahau ndani. Ndio nikaja nikamchukua yule mtoto. Ndio hivyo baba zangu.
Kwa ulivyouliza uliambiwa nini kimetokea?
Nilimuuliza mtoto wake ni huyu hapa.
Mm.
Mamake akamuuliza mtoto Ithani. Akamwambia Ithani, umefanya nini? Sasa Ithani akawa hasemi. Ikabidi mimi nikamwambia mama kisikiliza kwa mimi bibi. Nikamwambia tena njoo uniambie. Akaja akasema bibi, nilikuwa nawasha kiberiti kwenye godoro. Ndio ikatokea hivyo. Cha msingi hawa watoto wetu sisi kama ni wajukuu hawa, tuwe nao makini katika vile vyombo vya hatari. Kwa mfano kama hivyo, kama vile kama ni vitu ambavyo vinakuwa humo ndani, inabidi kabisa unachukua vile vitu unaviweka nyumbani na watoto, visi karibu pale watoto wanapovinani. Kwa hiyo mimi naona kama ni mabinti zetu, wawe makini na watoto wao, wawe tu wanaangalia watoto wao makini.
Haya.